Ndio jana mpaka kufika saa 1:20 ndio akawa amefariki hapa hapa.
Amefariki hapa hapa nyumbani. Wengine wanashikiliwa na jeshi la polisi. Si unajua tena mambo jinsi yanavyokuwa eh?
Mm.
Ehe. Sasa bwana, ni maeneo ya Vingunguti, kuna sehemu moja wanapaita Koloni, maarufu kweli huko. Ndo ambako ili tukio limetokea.
Vingunguti
Kijana mdogo tu mwenye umri wa miaka 22 ndio huyo ambaye amepoteza maisha. Yaani ki mchezo mchezo tu mimi naweza nikasema. Umeelewa eh?
Alishambuliwa sana kwa visu au ilikuwaje?
Wenzake walimpiga, yani ndio hivyo, walimpiga visu na ni marafiki kwa mujibu wa watu wa eneo hilo wanakuambia ni marafiki au vijana ni mabest. Yaani mpaka kuvaliana nguo.
Kwa jana walivyozungumza ni kwamba ilikuwa hizi mechi Simba dhidi ya Horoya na Yanga alicheza na Monastir.
Ehe. Sasa ilikuwa ni zile za nyuma, achilia mbali hizi za juzi, zile za nyuma yake sasa ndo ambazo walikuwa wameangalia, na nakumbuka Yanga ndo ilikuwa imefanya nini?
Zile za nyuma yake zile. Ah, okay.
Imeshinda. Sasa nilienda nyumba ya msiba.
Mm.
Ehe, siku ambayo nimeenda walikuwa wamezika kama jana yake.
Mm. Yanga hiyo itakuwa ilicheza na TP Mazembe ile.
Nafikiri.
3-1 ile.
Ehe.
Husna Abduli unaitwa huko.
Eh, nakumbuka.
Mm.
Fanya kufungua mambo hapo.
Yeah.
Ehe.
Umeona eh? Sasa nilifika nyumbani kwao ambako ndo kulikuwa kuna msiba, lakini siku nilofika walikuwa wamezika kama jana yake, na nikaweza kuzungumza na baba kwa sababu kiukweli mama mzazi yeye alishindwa. Alishindwa kabisa.
Lazima.
Ehe, kutokana na hali aliyokuwa nayo.
Mm.
Umeona eh? Sasa baada ya kufika nyumbani, baada ya kuomba kuongea na mama na baada ya mama kushindwa, basi nikazungumza na baba mzazi.
Mm. Mm.
Mwenzenu hata kujieleza nayo siwezi, siwezi mama. Bora mpe huyo ajieleze.
Basi ngoja tuongee na baba. Kwani ilikuwa ni lini tukio? Jana tu.
Ngoja niongee, poteze muda.
Jumamosi. Ah, sawa baba.
Huyu hapa na pressure kubwa sana.
Ah. Ah.
Taarifa zilizosikia mimi siku ya Jumamosi, siku aliyocheza Simba, ilikuwa tarehe ngapi sikumbuki.
Ah. Ah.
Nakumbuka ilikuwa saa 8 usiku, nikaja kugongewa hapa na walinzi. Bwana mwanao amepigwa visu, watuhumiwa tumewakamata wako polisi, lakini mwanao hatuelewi yuko wapi, tunamtafuta. Lakini kwa kipindi hicho wale wakati wanamtafuta, marafiki zake wakawa wanapambana kuokoa mwili wake, lakini kwa sababu ya haraka na ule ni usiku, walikuwa hawana pesa, walikwenda kituo cha hospitali cha serikali, walikataliwa sababu walikuwa hawana pesa. Akajitolea mtu mmoja hapa kwetu anaitwa Baraka. Huyo Baraka alijitolea kumtibia yule kijana. Sasa baada ya hapo kijana, baada ya hapo asubuhi, wale wenzie walifanikiwa kuwakamata wale watuhumiwa. Mpaka sasa tunaongea, watuhumiwa wale watatu wako wanashikiliwa na polisi.
Na hawa watuhumiwa watatu Husna wanaoshikiliwa na polisi wote ni ndugu wa familia moja.
Mm.
Sasa baba anasema alikuja kuonana na kijana wake asubuhi, japo alipata taarifa usiku sana kwamba mwanae amepigwa visu, lakini kwa sababu ndio hivyo walikuwa wanahangaika kumkimbiza hospitali na wale wengine kupelekwa polisi. Kwa hiyo asubuhi ndio alipata bahati ya kuonana na kijana wake akiwa na majeraha, lakini
Mm.
Asubuhi yake mimi ndo nilionana na Fahadi, akawa amekuja hapa. Mimi kweje mwanangu, sababu nimepata matatizo.
Alikuwa kaumia sana.
Alikuwa na majeraha mawili kichwani, pigwa kisu hapa na hapa. Alafu hapa akawa ameumwa meno na kidole kang'atwa meno, huku akawa amechubuka. Kisa nini? Labda tulikuwa pale katika mambo yetu ya starehe, unajua tena vijana, sherehe, si Simba na Yanga si na nini. Kaanza ugomvi pale, ukaanza kupigana mpaka ukampelekea kumjeruhi. Siku iliyofuatia Jumapili yake Fahadi alishinda salama.
Yeah.
Kwa naye kwenye klabu hapo, kwenye baa hapo. Sisi ni wapenzi wa Yanga, nilikaa naye yule kijana. Nikamwambia baba, naomba shilingi 1000 ninywe soda. Nikachukua 1000 nikampa soda.
Lakini hapo akiwa ametibiwa, yaani alishaenda hospitali ashafungwa yale majeraha.
No, akawa ametibiwa. Nikamwambia kachukue pale kaunta bado kuna shilingi 1000. Akaenda akachukua shilingi 1000. Baadaye nikaingia mfukoni nikampa 10,000. Tukaangalia mpira mpaka ukaisha. Yeye nikamwacha pale na wenzie. Unajua bado wenzie wanamshikilia. Unaona eh? Alipokuja akakaa na wenzie usiku, akawa amezidiwa sana. Akaona hii kitu haiwezekani. Anatapika, anatapika.
Wakaja hapa. Walipokuja hapa mimi hawakunikuta. Siku ile ya sherehe mimi kwa kweli mama, mimi ni kichaa wa Yanga. Kuna mtu alikuwa na pati yake kupitia Yanga, tukaalikwa tukaenda kusherehekea Yombo. Sasa wakati ananitafuta mimi sikuwepo hapa, nilikuwa sina wasiwasi, si mzima, tumeachana salama.
Ndio.
Nakuja kuonana asubuhi hapa mtoto hali si shwari,
Si nzuri.
Imebadilika.
Hali imebadilika sasa, ikabidi tena hapo baba sasa afanye mpango wa kumpeleka mtoto hospitali. Ukumbuke kwamba huduma alizipata mara kwanza kwenye hospitali hizi za kwanza. Hakuwa ameenda kwenye hospitali kubwa, zahanati.
Tuseme kaenda zahanati.
kabidi nijiongeze. Katoka naye hapo mpaka hapo kwa Mlawa pale, hakuweza kupata matibabu salama, ila tu alipigwa tetenasi, ila nikapewa rufaa kwenda Amana. Kafika Amana nikaomba kufanyiwe check up sababu sielewi. Alikuwa anapiga kelele, baba hapa panauma, mgongo nauma, lakini hakudoubt chochote kuhusu kichwa. Kifua baba kinauma sana na tumbo, mara sijui midomo inawaka moto, mara sijui nini. Mama daktari chekini, kweli alifanya check up pale, wakanielezea bwana, mwanao upande anaozungumzia uko sawa. Nikasema kwa staili hiyo naomba rufaa niende naye Muhimbili kwa ajili ya CT scan. Hiyo ni juzi sasa. Nikaandikiwa. Sasa nilipotoka naye kule kuja naye hapa, bahati mbaya alipoamka asubuhi hali ikawa mbaya sana, ndio jana mpaka kufika saa 1:20 ndio akawa amefariki hapa hapa.
Amefariki hapa hapa nyumbani.
Kwa hiyo baada ya kufariki hapa nikampigia simu yule inspector, akaniambia mfariki, ambia yeye. Kwa hiyo usifanye chochote, wacha sisi subiri tuje. Akaja hapa kaangalia mwili wa marehemu, ikabidi wauchukue kisheria mpaka Muhimbili kwa check up zaidi. Kaenda kumfanyia check up huko, baadaye nikakabidhiwa mwili wa marehemu, karudi hapa na nimezika jana saa 11:20 jioni.
Kwa wale vijana bado wanashikiliwa sasa,
Vijana bado wako ndani mpaka sasa.
na nimesikia kwamba ni marafiki zake.
Ni marafiki wa karibu sana.
Kwa sababu hata vijana wenyewe saa hizi wanajuta sana.
Unaambiwa mmoja sana, mmoja alivyo, yani baada ya kupelekwa taarifa pale polisi, wanaambiwa haya, mwenzenu mliompiga visu ameshakufa. Mmoja alipoteza fahamu hapo hapo, kwa sababu yani ni marafiki kwelikweli. Pombe tu na ushabiki huo wa mpira, wanasema na mapenzi yameingia umo umo, basi ndo kuumizana. Msikilize baba Chano.
Sasa ngoja hapa kwa kidogo hapa pia kwa baba pamenichanganya kidogo. Baada ya kutoka Amana wameambiwa waende Muhimbili.
Baada ya kupewa transfer, baba anasema walirudi nyumbani kwanza
Baada ya kuwa chance. Kufuata nini sasa?
Sababu ikiwa nini?
kwenda kujipanga ili asubuhi waamke Muhimbili. Sasa hali ndio ikawa mbaya, ndo akapoteza maisha.
Mambo ya kuamkia tena?
Mtu anaumwa.
Tena sana. Tena sana. Kwa ajili ya kutafuta pesa hiyo ya kufanya CT scan huko ya kichwani.
Au wamerudi kujipanga kwa ajili ya kutafuta hela.
Kwa ajili ya kwenda kupiga picha kichwani huko.
Wangeenda tu wangepokelewa.
Sijui tena, si unajua tena vitu vingine.
Ukishaandikiwa rufaa unapokelewa kwanza.
Sijui yani ilikuwaje baba.
Sababu yule angekuwa kule, ngoja nikwambie kitu, pengine usiku angekuwa kule hospitali wakati pengine mambo ya skani yanatakiwa.
Anazidiwa.
Wale kama wanamuona hali yake inabadilika na nini, si wangempa huduma.
Wangeweza kumpa huduma wale.
Wangewahi, of course.
Kwani mara ngapi tunasikia kwamba mgonjwa amefariki kuna deni? Ina maana ile deni na nini? Kwa maana alipata, anadaiwa.
Au mgonjwa amepona anadaiwa.
Kwa maana si matibabu yametangulia, malipo yanafuata.
Nikamuuliza baba, lakini chanzo hasa wewe ulichosikia ni nini?
Chanzo cha ugomvi wao inasemekana ubishani wa mpira, alafu walikuwa wamelewa, mambo ya mapenzi yakawa yameingiliana. Fupi, habari kamili ndio hiyo ambayo nimeletewa mimi.
Aje.
Kwa tukio, yani siku ilivyoanza mwanzoni baada ya mpira wa Simba kuisha, sababu wale wenzangu wote wao ni mashabiki wa Yanga, mimi peke yangu ndo Simba. Hasa kwenye kutaniana wakaniambiaje, wewe leo umefungwa, lakini sisi hatutaki wewe na majonzi, twende sehemu tukae, tunataka tukufurahishe leo. Wewe Simba imefungwa, utakuwa na mawazo, tukae sehemu tupate vinywaji tusherekee. Kweli hiyo siku yani tulifurahi mpaka watu yani kila mtu alikuwa anakuja alikuwa anasema leo mbona mnafurahi ilopitiliza wadogo zetu, kwani mmefurahi nini? Wanasema huyu mwenzetu timu yake imefungwa, sema sisi tumeamua kumpa furaha, sababu mimi kwenye kundi nilikuwa kama kapteni. Kwa tutaki akae na mawazo. Kweli tumefurahi sana, yani hakukuwa na ugomvi, afu na watu ambao tulikuwa tunaishi kwenye hali Ya upendo, yani asilimia nyingi tunayo tukalala pamoja, nguo tukavaliana, ni mambo mengi tulikuwa tunafanya pamoja. Sasa baada ya kufurahi ukawa umefika muda wa kufunga. Ule muda wa kufunga marehemu alikuwa anamsaidia yule binti pale kufunga. Mimi nikawa nimetoka nimesimama kwa nje, ambaye mmoja wapo mwenzetu mmoja ambaye pia naye ndio yupo kule polisi anayeshutumiwa na mashtaka alitoka nje akanambia muda umefika tondokeni, lakini mtu fulani kama tumebishana hivyo, ananiambia mimi nitoke peke yangu, mimi siwezi nikatoka. Nikamwambia tunatoka wote, wewe haja kufukuza huyo, kamaanisha tutoke wote. Nikamwambia basi turudi humu ndani tuwachukue na watu wengine tondokeni. Endo kampani make tu, kampani yetu tupo mimi, yeye marehemu na wale wawili waliokuwa kule polisi. Yule mdogo wao mwingine hakuwa rafiki yetu sana, ila wale wawili pamoja na marehemu pamoja na au kwa sababu kule wapo watatu.
Au ni wa familia moja, ni ndugu wote watatu wako ndani na ni ndugu wote wa familia moja.
Wote watatu wapo ndani, wote ndugu wa familia moja, ila wale wawili pamoja na mimi na marehemu ndio tulikuwa tupo pamoja, sababu tulikuwa tunafanya muziki ni kundi moja. Kwa hiyo kila jambo tunashirikiana, tunakuja pale Clouds tunaleta nyimbo, tunafanyeje, yani tunahangaika wote pamoja, mipango yote inaanzia pale. Yani bado siamini. Yani bado, yani jinsi tulivyokuwa tunaishi, mtu mwingine wa nje anaweza akaona kawaida, ila mimi ndo nilikuwa najua tulikuwa tunaishi kwenye upendo gani.
Ndio, mnaishi vipi?
Sababu yani hakuwahi kuwa, yani kuwa na chuki. Nashangaa chuki siku ile ilikuwa imetokea wapi mpaka mambo yakaja kuwa makubwa hivyo.
Sio pombe. Umeona, umemsikia huyu ni rafiki yao, yani katika hicho kikundi chao, huyo rafiki yao ambaye yeye hakuhusika kwenye huo ugomvi, lakini wenyewe pia walikuwa wanaimba, washaleta nyimbo zao hapa, wanasema sana tu, wana kikundi chao walikuwa wanaitwa sijui nini, sijui walinitajia jina lao, yani marafiki haswa. Lakini ndo hivyo siku hiyo, yani sijui imekuwa vipi mpaka ikatokea hivyo kumkata mwenzao visu na kupoteza maisha. Kwa hivyo tunavyozungumza, yule kijana ameshazikwa, huyo mmoja mwenzao alofariki.
Yaani hiyo mimi sijaelewa, sijui. Sasa wakati anafunga ile hiyo sehemu yenyewe, sasa kumetoka wawili, akaambia huyo hajakufukuza. Turudi ndani tuwachukue wote tufanye nini tuondoke. Nini kilichopelekea mpaka kushambuliana sasa?
Maneno.
Maneno.
Sasa hapo sehemu alikuwa anafunga kwenye hiyo grocery, kuna msichana. Huyo msichana inasemekana alikuwa ni mtu wake na marehemu, lakini huyo msichana inavyosemekana ashapita na kati ya wale marafiki zake mmoja wapo.
Ah, okay.
Kwa hiyo kama kuna sababu pia ya mapenzi imeingia, ukiingiza na ushabiki wa mpira wa Simba na Yanga, alafu tena washakunywa pombe, kwa hiyo unaona wakawa wanatolea na uvivu, wakawa wanaambia na maneno ya ndani ya ukweli, umeelewa? Kwa hiyo sasa hasira ndio wale kuchukua visu kwanza, wale sasa wako ndugu kumchangia huyu mwenzao mpaka kupelekea hivyo kifo chake.
Tunasema inna lillahi wa
Wa inna
Wa inna ilaihi rajiun.
inna ilaihi rajiun.
Kwa hiyo vijana wadogo na wao wa familia moja tayari wanashikiliwa na polisi kama nilivyosema.
rajiun.
Na unavyosema wadogo hiyo unakadiria kama umri gani?
Miaka hiyo 20, 21, 22, 23. Marehemu yeye miaka 22. Sasa huyo mkubwa wao sio miaka 23 na wadogo zake wadogo. Na wote watoto wa mama mmoja baba mmoja.
Tatizo kwa familia hiyo gia.
Wewe acha. Yaani ni mtihani. Mambo ya mchezo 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 mwisho inakuwa balaa kubwa.
Na mara nyingi mauaji mengi ya hivi gea yanasababishwaga na masiara. Inakuwa kama masiara, kama nini, utani, hasira na nini, vitu vinatokea kweli.
Ana masiara masiara na nini?
Kwa mfano kama hivyo, huyo mmoja baada ya kupata taarifa mwenzao kafa kazimia. Yaani wao wenyewe majibu kifo hichi kitawaumiza sana.
Kapoteza fahamu sana, hawakutegemea kwa sababu ni mshikaji wao kweli kweli.
Kitawatesa sana. Ndio.
Yaani hawakutegemea, walijua sijui maskini tu amemuumiza labda atapona na nini, maisha yaendelee baadaye nini na nini.
Pana mafunzo mengi hapa kwa wao kwamba unaweza usitegemee mauti yakatokea hapo hapo. Lakini vile vile uwahishaji wa huduma kwa familia muhimu. Haya mambo tunayosema kwamba ngoja kwanza tujisikilize, tujipange na nini.
Nirudi nyumbani nikajipange kwa sababu CT scan sijui shilingi fulani, nikatafute hela.
I see.
Mtu kisha kuwa anaumwa bora umwache hospitali kwenye uangalizi. Mambo mengine yatafuata baadaye.
Basi sawa, Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahala pema peponi.
Amen.